Mimi BONGOZOZO leo natoa maelekezo ya kitu kinaitwa Bitcoin. Mara nyingi watu wananisikia navyotamka Bitcoin na hapo wanauliza Bitcoin ni nini. Bitcoin na blockchain ambao ni msingi wa Bitcoin ni kitu kijacho, yani ndio maisha yanayokuja. Kama internet ilivyoanzishwa mwaka sijui 80 hadi 90 Tanzania, Watanzania tulikuja kuelewa swala la internet kwenye 2005, 2010, hata hivi karibuni. Sasa kuondoa ushamba, ngoja nitoe elimu kuhusu Bitcoin. Kabla sijaanza, naomba niongee kwamba Bitcoin sio fedha halali Tanzania. Okay, muhimu sana nitamke hivyo, lakini bado natoa elimu kwa watu wanaongea Kiswahili. Maanake kuna video nyingi kwenye YouTube watu wanaelekeza Bitcoin kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa nini watu wanaoelewa Kiswahili wasielewe swala la Bitcoin pia? Elimu inatakiwa iwe kwa wote. Kwa mimi najitolea hapa, sijalipwa na mtu yoyote, najitolea kwa nyie Waswahili kujua swala la Bitcoin na blockchain. Haya, mwanzo utaona na ongea na Janet na najaribu kuondoa ushamba kwake kuhusu Bitcoin. Baada ya hapo nimechukua video ya YouTube ambayo inaelekezwa kwa Kiingereza, alafu nimeweka na Kiswahili, nimetafsiri. Baada ya hapo nimeanza kuongea tu, ongea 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 ongea. Mimi napenda kuongea mpaka mwisho wa video. Kama wewe huna interest na vitu vya Bitcoin, vitu vya hela, kama wewe ni mpenzi wa Taifa Stars au unapenda urojo wa Pemba na huna interest, samani kama nimewasumbua, zima tu video, endelea na maisha yangu. Mimi BONGOZOZO, fujo isiyoumiza.
Fujo isiyoumiza.
Leo nataka kumfundisha Janet swala la Bitcoin.
Yeah.
Maanake watu wengi sana wananiuliza maswala ya Bitcoin. Bitcoin ni nini? Wanasikia navyoongelea Bitcoin. Na Janet naye ni mshamba. Nisema bwana, inabidi ufungue Bitcoin kwa sababu Bitcoin baada ya miaka 10, 20 mtaona kwamba Bitcoin inatumika kila kona.
Yeah.
Kwa nini sasa tusijifunze mapema? Unaona, Bitcoin kusema ukweli ni aina fulani yani ina kazi mbili. Kitu cha kwanza ni jinsi ya kutuma hela kwenye mtandao, ni hela ya mtandao, unaona. Kwa hiyo mimi nikitaka kumtumia Janet hela naweza kumtumia hivi, alafu haipitii kwenye kampuni kama Western Union au kwenye M-Pesa, inaenda moja kwa moja. Yani Bitcoin ilivyotengenezwa, imetengenezwa kiasi kwamba hakuna mtu katikati, ni peer to peer. Yani mimi nikitaka kumpa Janet hela, nikitaka kumhonga mwanamke, kwa nini iende kwa mtu mwingine mpaka iende kwa Janet? Kwa sasa hivi Bitcoin ndio ilivyotengenezwa, imetengenezwa kama network ambao kila mtu akiona na Bitcoin kwenye kompyuta yake, basi yeye ndio kama ana kitabu cha transaction zote anaweza kuona, yani kila kitu kiko wazi, unaona. Ndio maana itabadilisha dunia. Hata baadaye kuna aina nyingine ya Bitcoin inaitwa Ethereum. Ile ndio inafanya mtu anaweza kukubaliana na mtu bila kupitia kwenye mwanasheria, unaona. Yani unaandika kwenye network ya Ethereum inaitwa smart contract, unaandika makubaliano, mtu ana makubaliano, kila kitu kiko wazi kwa dunia yote, unaona. Kwa ndio maana ni kitu cha mbele cha future. Ni kama internet ilivyoanza mwaka sijui mwaka 85 hivi, mtu anakuja kusema bwana, kuna kitu kitakuja hapa kitakusaidia kifedha, unaona, kimaisha, kinaitwa internet, unaona. Bitcoin ni kitu kitakusaidia. Kitu cha kwanza matumizi yake ni kutuma hela bila kupitia kampuni. Hii ndio sababu ya kwanza ya Bitcoin. Na sababu nyingine, Bitcoin kwa sababu ni kitu kipya na kila mtu anataka, yani thamani yake inaongezeka, inaongezeka sana. Ilianza na senti 5, senti 5 shilingi 200 hivi, Shilingi 100 zilianza miaka 10 iliyopita. Sasa hivi moja Bitcoin moja ni dola 50,000. Unaona? Na wanasema zitaongezeka mpaka dola 600,000 mwaka 2030. Wanasema mwaka huu itafika dola 100,000 Bitcoin moja. Kwa ni kama aina fulani ya mtaji. Mimi BONGOZOZO pamoja na Gomez. Fujo isifanye nini? Isiyo.
Fujo isiyoumiza.
What is Bitcoin? Bitcoin is the first decentralized digital currency.
Bitcoin ni nini? Bitcoin ni fedha ya kwanza ya mtandao ambazo hazina mamlaka kuiendesha wala kuithibitisha.
Bitcoins are digital coins you can send through the internet.
Bitcoin ni sarafu za mtandao ambazo zinaweza kutumwa na kupokelewa kupitia internet.
Compared to other alternatives, Bitcoins have a number of advantages. Bitcoins are transferred directly from person to person via the net without going through a bank or clearinghouse.
Ukilingana na muundo mwingine za kulipia kwenye mtandao, Bitcoin zina uzuri kama zifuatazo. Zinaenda mtu kwa mtu, yani rika kwa rika, na hazipitii benki wala kampuni.
This means that the fees are much lower, you can use them in every country, your account cannot be frozen, and there are no prerequisites or arbitrary limits.
Ina maana kwamba makato ya kutuma ni madogo zaidi, unaweza kuzitumia popote duniani. Akaunti yako haiwezi kuzuiliwa, hakuna masharti au sheria kuhusu hela yako imezidi nini nini.
Let's look at how it works. Bitcoins are generated all over the internet by anybody running a free application called a Bitcoin miner.
Tuangalie inavyofanya kazi. Bitcoin zinatengenezwa kwenye internet na application ya bure inayoitwa Bitcoin Miner.
Mining requires a certain amount of work for each block of coins. This amount is automatically adjusted by the network such that bitcoins are always created at a predictable and limited rate.
Kuchimba Bitcoin kunahitaji kazi kiasi fulani kupata kila kundi ya sarafu. Hicho kiasi cha kazi kinabadilishwa na network kiasi kwamba Bitcoin zinatolewa kwa kasi inayoeleweka na sio kuzidi kasi hicho.
Your bitcoins are stored in your digital wallet, which might look familiar if you use online banking. When you transfer bitcoins, an electronic signature is added. After a few minutes, the transaction is verified by a miner and permanently and anonymously stored in the network.
Bitcoin zako zinakaa kwenye pochi yako ya kimtandao ambayo iko kama online banking kama mnatumia. Ukituma Bitcoin kuna sign ya kidijitali inawekwa kuilinda. Baada ya dakika chache, utumiaji unathibitishwa na wachimbaji na inawekwa kwenye network moja kwa moja na bila mtu kujua nani ametuma wala amepokea.
Bitcoin is changing finance the same way the web changed publishing. When everyone has access to a global market, great ideas flourish.
Bitcoin inabadilisha fedha kama internet ilivyobadilisha media. Kama kila mtu anaweza kuingia soko la dunia, mambo mazuri yanakuja.
Several currency exchanges exist where you can trade your bitcoins for dollars, euros, and more.
Kuna exchange kama Bureau de Change ya mtandao, unaweza kubadilisha Bitcoin ziwe US dollar, euro na fedha aina nyingi tu.
Bitcoins are a great way for small businesses and freelancers to get noticed. It doesn't cost anything to start accepting them, there are no chargebacks or fees, and you'll get additional business from the Bitcoin economy.
Bitcoin ni njia nzuri kwa biashara ndogo na wafanyabiashara kuonekana. Hakuna gharama kuanza kuzipokea na hakuna kudaiwa. Na unaweza kupata tenda nyingine kutoka jamii ya Bitcoin.
Fujo isiyoumiza.
Kufafanua zaidi, ngoja nielekeze swala la blockchain. Tuseme kama Bitcoin ni fedha ya mtandao, kama gari, blockchain ni barabara. Nirudia, Bitcoin ni kama gari, blockchain ni barabara. Unaona, huwezi kuelewa Bitcoin mpaka uelewe blockchain. Sasa blockchain ni nini? Haya ni aina fulani ya network, sema ni kama kitabu cha mahesabu. Nakumbuka zamani au hata mpaka leo wazee wa zamani bado wanatumia vitabu vya mahesabu vikubwa hivi. Unaweza kwenda dukani unakuta kuna mzee wa zamani bado anaandika kila Transaction, kila malipo anaandika kwenye kitabu kikubwa hiki kile. Sasa hizi zinaitwa ledger, unaona, ledger za mahesabu. Na uzuri ni muda wowote unaweza kuangalia, ina historia yake na unajua yani malipo haya yalitokea baada ya malipo hayo, yani kuna evidence yote, yani record zote zimehifadhiwa. Tatizo la vitabu wa design hii ni kwamba vinaweza kupotea, vinaweza kuibiwa, vinaweza kuungua, then record hakuna. Unaona? Sasa kuandika mahesabu kwenye kompyuta, hata hivyo kompyuta inaweza kupotea, kuibiwa, kuungua, then record ziko wapi? Blockchain lakini ni kitabu hicho hicho, lakini kipo kila kompyuta inayotumia Bitcoin duniani, kiasi kwamba haiwezi kuungua. Yani kompyuta moja ikipata virus, ikifa, bado kitabu kipo kwenye kompyuta nyingine, kompyuta yangu, kompyuta yako, yani kompyuta zote kwenye network. Kila sehemu kwenye network kuna kompyuta zaidi ya milioni 1 zina kitabu hicho. Sasa kitabu hicho kina kazi ile ile, kurecord, kuweka transaction zote ili ujue nani ametuma hela, nani amepokea hela. Unaona? Kiasi kwamba huwezi kutuma mara mbili. Maanake kwenye kompyuta unaweza kukopi vitu, si ndio? Una Bitcoin moja unatuma, then unatuma Bitcoin ile ile kwa sababu umekopi. Sa hapana, kwa sababu kwenye blockchain kuna kitabu kinaonyesha kwamba hela yako ishatuma. Unaona? Sasa ndio maana ya blockchain na ndio muhimu wake. Ukikaa ukifikiria matumizi ya network, ni network ya rika kwa rika. Unaona? Maanake kama sisi tunakubaliana kwamba Bitcoin imetoka huku imeenda huku kwenye network ya blockchain, ina maana makubaliano mengine yanaweza kufanyika. Nitoe mfano, kama unataka kuuziana kitu na mtu, unataka kuuzi ardhi yako, inabidi uende kwa mwanasheria. Unaona? Sasa teknolojia ya blockchain na mdogo wake Ethereum ni kwa kuwa unaweza kukaa kukubaliana na mtu rika kwa rika, yani mnaandika mkataba kwenye network, hakuna haja kwenda kwa mwanasheria, yani inawekwa wazi na inawekwa kwenye network moja kwa moja, na siku yoyote ukitaka kudaiana, narudia kwenye yale transaction zako ambazo zipo kwenye hiyo blockchain ledger, kitabu cha makubaliano. Mnaona? Ndio maana ni kitu muhimu kuliko Bitcoin. Yani blockchain itakuja kubadilisha dunia, na ndio maana mimi natoa elimu. Kwa sababu gani? Dunia inakuja kubadilika. Inakuja kubadilika kwamba vitu vinaweza kufanyika rika kwa rika. Hata sasa hivi ukiangalia Uber, ukiangalia au kuna Airbnb, yani hizi apps za kisasa, biashara za kisasa ambao yani unaweza kuingia kwenye safari na gari ya mtu ambao humjui. Ehe. Hiyo ndio rika kwa rika. Tatizo, Uber ina kampuni ambayo inakata hela, na ukiongea na watu wa Uber wanalalamika sana makato makubwa. Sasa kuna kipindi Uber itakuwepo bila kampuni ya Uber, yani makubaliano yanafanyika kati ya mimi na dereva, makato madogo sana inaenda kwa watu wanaothibitisha transactions, watu wanaothibitisha mkataba au transfer. Okay. Blockchain na Bitcoin haina mamlaka. Sasa wakina nani wanathibitisha transactions? Kwa mfano, mimi nikituma Bitcoin, nikituma hela kupitia blockchain, kuna watu wanaitwa wachimbaji. Wachimbaji ndio wanathibitisha transactions.
Fujo isiyoumiza.
Bitcoin zinachimbwa. Zinachimbwa kivipi? Okay, fikiria kama game unavyocheza, watoto wanacheza game, kuna box kwenye mtandao, kwenye game. Na kufungua hii box inabidi utafute funguo. Ndio Bitcoin inavyochimbwa. Yani inatakiwa kompyuta yako Isuluhisha mahesabu ili upate ufunguo, ufungue box, ndani ya box kuna Bitcoin. Na ilivyotengenezwa, box la kwanza ilifunguliwa na hesabu 1 na 1. 1 na 1 ni 2. Kompyuta yako kuisuluhisha hesabu hiyo haichukui gharama sana, yani umeme unaotumika ni mdogo sana, na ndio maana Bitcoin ya kwanza thamani yake ilikuwa kama shilingi 100. Naona ilikuwa gharama ndogo sana kuifungua. Then box la pili, la tatu, la nne, mahesabu yaliongezeka ugumu kiasi kwamba umeme ulivyotumika kwenye kompyuta uliongezeka, naona kwa gharama iliongezeka. Kwa hiyo Bitcoin ya pili ilikuwa 1 na 1 na 1, naona 3. Haya, bado tunaweza kufanya kichwani, lakini kadiri ilivyoendelea mahesabu yalikuwa magumu sana kiasi kwamba kompyuta za kawaida zilishindwa kuzitatua. Kwa ilitakiwa watu sasa walinunua bonge la kompyuta kutumia umeme mwingi, basi gharama iliongezeka kutafuta hizo Bitcoin, na gharama ilivyoongezeka thamani iliongezeka. Ni sawa na dhahabu. Kama uko Mara au sijui wapi, yani kama umeshawahi kufanya kazi ya dhahabu, utakuwa unaelewa kwamba dhahabu, yani dhahabu kwanza ina gharama ndogo, thamani yake ni ndogo kwa sababu ilikuwepo juu kwenye mito na nini. Then baadaye watu inabidi uchimbe, uchimbe zaidi na uchimbe zaidi, na gharama inaongezeka na thamani inaongezeka kutokana na gharama inavyoongezeka. Kama thamani ya dhahabu inashuka, mtu anasema basi mimi sitaweza kutafuta tena, na ukiacha kutafuta basi bei inapanda kwa sababu supply yake, yani wingi wake unapungua. Na ndio Bitcoin ilivyotengenezwa, imetengenezwa sawa sana dhahabu ili iongezeke thamani. Imetengenezwa kwamba za kwanza za juu juu, kwa juu juu zilikuwa gharama ndogo kutafuta, lakini kadiri muda unavyoenda zinafichwa zaidi kwenye mahesabu, mlolongo mkubwa, yani kutatua mahesabu ni ngumu kiasi kwamba haziwezi kupungua thamani. Na ndio maana watu wanapenda Bitcoin, kwa sababu unaweza kuweka hela yako alafu huwa inapanda, yani inashuka pia. Unaona, nisidanganye kusema basi hela inaongezeka muda wote. Kuna market crash, yani ambao yani zinapungua sana tu, lakini huwa zinaongezeka kwa sababu thamani ikipungua ni kama thamani ya bei ya dhahabu ikipungua, watu wanaacha kuchimba mpaka ipande tena. Na uzuri wa Bitcoin, unaona, ni kwamba ina ukomo, ina mwisho wake. Bitcoin milioni 21 zilifichwa mtandaoni na mpaka leo milioni 18 zimechimbwa. Kwa ina ukomo. Na hii inasaidia kivipi? Inasaidia, inaenda kinyume ya mfumuko wa bei. Tutoe mfano wa Uingereza. Niko Uingereza hapa, mfano wa Uingereza. Serikali ya Uingereza au nchi ya Uingereza ikihitaji hela inaweza kupata kwa kupitia ushuru na nini nini, lakini ikihitaji tena inachapisha, inaruhusiwa kabisa kuchapisha hela, unaona. Na ndio maana kuna mfumuko wa bei. Yani inasema okay, leo sasa hivi tuna shida ya COVID, tuliweka watu ndani na ilibidi tuwape mishahara hii, hata hivyo walivyokuwa nakaa ndani. Tutoe wapi hela? Wanaenda kwenye printer, wanaandika control na P, hela inashuka, inatoka, inakuja, yani inaingia kwenye soko. Na tatizo ukifanya hivi, kuna kitu kina mfumuko wa bei, sababu hizi hela zikija nyingi, yani kwa wingi, kila mtu akiwa nazo, basi bei zinapanda. Na kuna mfano mzuri sana, mfano wa Zimbabwe. Na mimi uzuri hela ya zamani Zimbabwe ndio biashara yangu, kwa mimi naelewa swala la hyperinflation.
Fujo isiyoumiza,
Zimbabwe mwaka 2007 wakatoa hizi hela $1 mpaka $1,000. Alafu walikuwa wanahitaji hela, walitaka hela kuwalipa watu, walimu, sijui wale waliopiga vita zamani. Kwa hiyo wakachapisha $10,000, $20,000, $50,000, kaendelea kuchapisha $100,000, $500,000, $1,000,000, $10,000,000, inaendelea milioni 50, milioni 100, dola milioni 200, dola milioni 500, dola bilioni 1. Unadhani haiishi hapa? Dola bilioni 5, dola bilioni 10, bilioni 20, dola bilioni 50, zinaanza trilioni 10, trilioni 20, trilioni 50 na trilioni 100. Sasa unaona shida ya kufanya hivi ni kwamba walivyotoa $1 hadi $1,000, yani kununua mkate ilikuwa $1 hiyo hiyo, unaona. Walivyoendelea kuchapisha sasa, kila mtu alikuwa na hela. Kwa watu walienda kununua mkate kwa wingi, na mtu aliyepika mkate alikuwa na mkate kiasi fulani, alikuwa na ukomo wa mkate. Kwa hiyo ilibidi sasa ampe mtu aliyetoa hela zaidi, na ndio mfumuko wa bei inavyofanya kazi. Kila mtu akipewa hizi hela, unaona, anampa mtu anayelipa zaidi. Kwa hiyo yani ndio maana bei inapanda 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 mpaka hiyo trilioni 100, trilioni 100 hii hapa ilikuwa sawa ya kununua mkate mmoja sana ile $1. Kwa hii lakini tatizo kwenye mfumuko wa bei ni watu ambao waliweka hela zao kwenye benki. Walikuwa na labda $5,000, unaona, 5,000 kipindi kile labda ilikuwa sana $1,000 ya Marekani. Ndani ya mwaka moja nusu hiyo $5,000 ilikuwa sana senti. Ila kipindi kile ungechukua $20 yako ungenunua dhahabu. Dhahabu mwisho ilivyotokea hizi trilioni 100, basi dhahabu ingekuwa imepanda bei kulingana na hizi hela, because dhahabu ina ukomo kiasi fulani, na vile vile yani ina gharama ya kuchukua tena. Kwa inaenda kinyume ya mfumuko wa bei, na Bitcoin ndio maana imetengenezwa hivi hivi, na ndio maana watu wanaipenda sana sana kwenye kipindi hiki ambao serikali za Marekani kwa mfano wanachapisha tu hela, walivyotoa zile stimulus checks, yani walimpa kila mtu Amerika, walimpa $1,300. Walitoa wapi hizo? Walichapisha. Unaona, katika kuchapisha basi unapunguza tu thamani. Ndio maana watu wanapenda Bitcoin, kwa sababu Bitcoin ina ukomo na haiendeshwi na mamlaka wote. Maanake siku hizi mamlaka haiaminiwi tena. Yaani wewe utaamini vipi hizi hela wakati wanachapisha mpaka trilioni 100? Utaamini vipi? Basi hapo nimeelekeza kwa kifupi maana ya mfumuko wa bei na kwa nini kitu kama dhahabu na Bitcoin inaenda kinyume ya bei, na ndio maana huwa inapanda.
Fujo isiyoumiza.
Kuna kitu nataka kufafanua zaidi. Jamaa alivyosema Bitcoin inabadilisha fedha kama internet inavyobadilisha media. Kama unakumbuka internet ilivyoanza Tanzania, yani ilikuja si miaka 90 mpaka 2005 2010 ndio tukaondoa ushamba, tukajua kwamba kumbe internet inaweza kutusaidia kimaisha. Lakini unavyoangalia unasema muda wote niko kwenye group chats WhatsApp au muda wote yani si niko kwenye simu, au mke wangu najaribu kuongea naye yuko anaangalia simu yake, je hata anisikilizi? Au tunaweka picture zetu Instagram, au wakina dada wanaweka picture zao, wanaweka filter mpaka yani sio wenyewe tena, wanaogopa kuondoka Nyumbani, kwa sababu wataonekana kwamba sio wale watu wanaojiweka Instagram. Ehe, hata maisha yangu ya BONGOZOZO tunavyokaa vizuri na Mama Jessica, tunacheza na watoto, haya sio maisha ya kweli. Kweli tunasutana kila siku, unaona? Lakini ndio sisi tunavyofanya internet ilivyotubadili. Yani unaweza kusema internet, je, kweli internet inatusaidia ama sasa internet? Kuna baadhi ya internet haisaidii kabisa, lakini kuna baadhi ya internet inatusaidia kifedha. Kama wewe ni driver Uber, Uber imekusaidia. Na hapa hapa Ulaya internet inasaidia zaidi. Yani tuna haki ya kuingia eBay kwa sababu tuna haki ya kupata PayPal. Na ngoja nikazania hiyo point. Internet imesaidia zaidi sisi watu wa Ulaya kuliko Afrika. Internet ina ubaguzi kiasi fulani. Kwa mfano PayPal. Okay. Nilivyokuwa Iringa mwaka 2001 hivi mpaka 2010 na ngapi, mimi nilikuwa nauza eBay. eBay ni mnada wa dunia. Niliwezaje kufanya hivi? Kwa sababu mimi Mwingereza, kuwa na anwani Uingereza, niliweza kuwa na PayPal account, account ya PayPal. Na kama wewe umejaribu kuuza kwenye mtandao, unakuta kwamba PayPal ni chombo cha kupokea hela. Unaona, so una apply, unasema basi nataka account ya PayPal. Ah, wapi? Yani Tanzania ni ngumu sana kupata account ya PayPal. Yani hata ukifungua wanaweka, yani wanakuzuia sana, restrictions ni $100 tu, $50, yani ndio. Alafu wanataka yani uandike vitu vingi sana, tuma receipt. Mwisho wa siku wanakukatalia kwa sababu hawawataki Waafrika, wana ubaguzi. Na ndio kitu kikubwa sana kinachoweka Afrika nyuma, kwa sababu nyie hakuna haki ya kuaccess vyombo vya hela kwenye mtandao. Bitcoin itabadilisha hii. Bitcoin haijali rangi, haijali uraia, haijali unapoishi. Hata kama unaishi ule mlima mkubwa wa Kitonga, ule wa mti moja juu, unaishi pale juu kwenye mti, unaruhusiwa kutuma na kupokea hela. Hata hivi vyombo vya kama yani M-Pesa, si M-Pesa haijawahi kunisumbua kusema umetuma hela nyingi ya mwezi huu au hairuhusiwi kutuma. Sijui kama kuna limits M-Pesa. Ningeshukuru, maana navyoonga madem, naona ningependa kusema samani, limit zangu zimeisha mwezi huu, siwezi kutuma tena. Lakini nchi nyingine kama Zimbabwe tena Econet eti unaruhusiwa kutuma hela ndogo kila mwezi. Kwa baada ya siku ya pili wanasema hairuhusiwi kutuma mpaka mwezi ujao. Ehe, Bitcoin hamna hiyo. Hamna hiyo, unaweza kutuma hata dola bilioni 50 na makato ni dola 4 tu. We jaribu kutuma dola bilioni 50 kwenye akaunti ya benki uone watakavyokuhoji. Hey, hii hela umetoa wapi? Hii hela vipi? Nini nini? Tunataka makato makubwa makubwa, yani masharti. Utazani sio hela zetu. Ubaya sina dola bilioni 50, nilikuwa nazo lakini Mama Jessica kanifua.
Fujo isiyoumiza,
Nirudi basi kwenye swala muhimu. Bitcoin ni demokrasia, na ndio maana inatakiwa nchi za Afrika zipokee kusema hii inaweza kutupeleka mbele. Tunaweza kufanya makubaliano rika kwa rika, tunaweza kufanya sisi kwa sisi, unaona, bila kutegemea hizi kampuni za Marekani ambazo hazitujali. Ndio maana mimi Bitcoin nimeweka moyoni hapa, ila naomba nielekeze mabaya yake. Unaona, nimeelekeza tu mazuri yake. Unaona, mabaya yake ni nini?
fujo isiyoumiza,
Kitu cha kwanza, serikali nyingi duniani hazipendi Bitcoin kwa sababu hawawezi kuzicontrol. Okay. Haziwezi kujua hizi hela zimetoka wapi. Unaona, inatakiwa hela idaiwe ushuru ili kujenga taifa, lakini Bitcoin zinavyoenda huwezi Unaweza kuziona maanake kila kitu wazi, lakini huwezi kujua zimetoka kwa nani na ziende kwa nani. Hivi sio kwamba basi Bitcoin na blockchain vyote ni vizuri. Mimi naelekeza kitu gani hali halisi, yani kama internet kama ilivyoingia. Kuna watu wengi walipinga internet. Internet italeta hivi, italeta uzungu, italeta.